Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mjambo, ningependa kualika katika kipindi hiki siku ya leo. Unayenisikiza popote ulipo, naitwa mchungaji Reverend John Gatata na hudumu la kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa. Leo nitakuletea sehemu ya pili ya ujumbe wangu ya Mungu anaposema ndio. Katika sehemu ya kwanza tuliona ya kwamba Mungu ananena katika ahadi zake ambazo ziko katika maandiko, na ahadi za Mungu ni haki ya kila Mkristo. Wengine wetu ni kweli tunapitia changamoto, tumeweka tumaini letu kwa watu sana, mambo yametusukuma saa zingine tunaona kama kwamba hakuna njia, lakini nakwambia hivi, lazima ujue kudai haki yako ambayo iko katika neno lake Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anatimiza ahadi yake. Yeye ni Mungu wa kweli. Yaani maandiko inamuita ni Mungu wa kweli. Kumbukumbu ya Torati sura ya 32 mstari wa 4 inatuambia yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Bwana asifiwe sana. Inaelezea habari ya Mungu, yule Mungu ambaye tunamwamini. Inatuambia kwamba Mungu huyu kazi yake, jambo la kwanza ni kazi kamilifu. Jambo la pili inatuambia pia ni kazi ya maana. Inarudi inatuambia njia zake zote ni za haki. Ni Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Bwana asifiwe sana. So tunaongea habari ya Mungu ambaye maandiko inatuambia ni Mungu wa ukweli. Bwana asifiwe sana. Hata Zaburi 31 mstari wa 5 inasema, mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa e Bwana Mungu wa kweli. So Mungu kile amesema, yeye ni Mungu wa kweli. Na akisema atafanya, hatarudi nyuma. Na ndio maana tuliona mfano ya kwamba alisema Sara atakuwa ni mama, hata kama Sara hakuamini, lakini neno la Mungu lazima lingetimia. Sara akamzaa mwana. Anaitwa Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. So hakuna siku Mungu ataghairi. Kitabu cha Tito inatuambia, Tito 1 hiyo mstari wa 2 inasema, katika tumaini la uzima wa milele Mungu asiyeweza kusema uongo Aliuahidi tangu milele. Inasema Mungu alituahidi uzima wa milele. Ni Mungu mgani? Ni yule Mungu ambaye asiyeweza kusema uongo. Kwa hivyo kila neno unasikia limetangazwa, limenenwa, Mungu atalitimiza, kwa sababu hiyo ndiyo asili ya Mungu, kutimiza kile amesema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Mungu ni ukweli, na tukilifuata neno hili la ukweli, basi ujue kwamba tutaweza kufanikiwa katika maisha kwa kudai haki yetu na kudai ahadi zetu ambazo Mungu amesema juu yetu. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine juu ya Mungu ni kwamba Mungu habadiliki. Mungu huyu ambaye ametuahidi, ambaye tumeona kwanza yeye ni Mungu wa kweli, akisema amesema, lazima atatimiza. Aya, ni Mungu pia ambaye hawezi kubadilika, si kama wanadamu. Isaia 46 mstari wa 10 nasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana asifiwe sana. Tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda. Huyu ni Mungu ambaye akisema yale alisema, hiyo shauri itasimama mpaka na saa hii ataisema milele, hatabadilika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa hivyo tuelewe ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye hayuko tayari kufanya kinyume na neno lake. Zaburi 119 mstari wa 89 inasema, Ee Bwana, neno lako litasimama imara mbinguni hata milele. Kwa hivyo ahadi za Mungu ambazo ziko katika neno lake ni ahadi za hata milele, kama alivyoitamka mpaka leo hii, ahadi hiyo iko kazini. Bwana asifiwe sana. Basi sisi ambao tumekwisha kuokoka, ahadi hizi tunazipokea kwa njia gani? Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 inasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa siri. Bwana asifiwe sana. So inatuambia kwamba maana ahadi zote za Mungu, Bwana asifiwe sana, zilizopo katika yeye ni ndio. Hii nataka ushike hii kitu kwa sababu ni ya muhimu sana, ya kwamba ahadi zile Mungu ametoa kwa ajili yetu kama Wakristo ziko ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndio inasema zilizopo katika yeye, katika yeye, katika Kristo. So the promises are conditional to our being in Christ. Bwana asifiwe sana. Kwetu sisi kama tuko nje ya Kristo hatuwezi kupata ahadi hizi za Mungu. Hata tukiclaim namna gani hatuwezi kuzipata. Ni lazima tuwe ndani ya Kristo, kwa sababu ahadi hizi za Mungu maandiko inatuambia ziko ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 inasema, kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo, Walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Kwa kanisa, kwa wale waliotakaswa katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Tumetakaswa katika Kristo. Sisi hatuwezi kujitakasa. Tumetakasika kwa kuwa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo ni vyema tujue baada ya kuokoka sisi tulio katika Kristo, maandiko inatuambia sasa tumefanyika viumbe vipya. Tumefanyika viumbe vipya. Alafu Waefeso anatuambia hivi, kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3 inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Tunabarikiwa na baraka zote za Mungu kwa ajili ya gani? Ya kwamba tuko ndani ya Kristo. Kwa hivyo hata tufanye namna gani, hizi baraka, hizi ahadi twazipokea tu tukiwa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana inasema Waefeso 2 mstari wa 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende na hayo. Tuliumbwa katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Nasisitiza hii kwa sababu hizi ahadi ambazo tunaongea juu yake, maandiko imetuambia vizuri sana ya kwamba hii ahadi hatuwezi kuzipokea maana ziko ndani ya Kristo. Kama uko nje ya Kristo, wewe uko nje ya ahadi hizi. Bwana asifiwe sana. Ndio imetuambia hiyo Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye. Bwana asifiwe sana. Katika yeye Kristo. So na sisi lazima tuwe ndani ya huyo Kristo ili tupokee hizo ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 na 22 zinasema, basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwepo, vyote ni vyenu. Bwana asifiwe sana. Anatuambia kwamba mtu yeyote asije akajisifie wanadamu. Usijivunie wanadamu. Bwana asifiwe sana. Maana ahadi hizi zote ni zetu. Ha? So kuna wakati hili kanisa watu wengine walikuwa wanasema sisi ni wa Apolo, sisi ni wa Paulo, sisi ni... Anasema usijisifie hiyo yote. Hakuna kitu ya Apolo, hakuna kitu ya dunia, hakuna yote ni vyenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kuwa ndani ya Kristo inatuunganisha na ahadi za Mungu. Yaani because being in Christ joins us to the promise. Kwa sababu ahadi zote za Mungu ziko ndani ya Kristo. Kwetu sisi kuwa ndani ya Kristo imetuconnect na ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wapendwa, hakuna jambo la muhimu sana kama sisi wa Kristo kuendelea kudumu katika Kristo, maana hapo Bwana ameweka ahadi zake zote ndani ya huyo Kristo. Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumzia habari ya vitu kadhaa Wakati ambapo unajua kwamba Mungu ananena. Kuna wakati mwingine watu wana maswali, wanajiuliza, ndio Mungu akisema ndio, nitajuaje ni Mungu amesema ndio? Bwana asifiwe sana. Nitajuaje wakati Mungu amesema ndio? Nataka kukuambia hivi siku ya leo ya kwamba Mungu anaposema ndio, Mungu huwa, nitumie neno la kizungu, huwa ana confirm through his word. Ni kwamba Mungu anapiga muhuri neno lake. Maandiko inatuambia katika Isaia, neno lake Bwana halitamrudia bure mpaka litimize lile kusudi lilikuja kutenda. Kwa hivyo Mungu, wakati Mungu atanena tu, akisema ndio, yeye huwa analitimiza neno lake. Bwana asifiwe sana. Inasema kitabu cha Wakorintho sura ya 14 mstari wa 33. Inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. In other words, inasema, for God is not a God of confusion but of peace. Si Mungu wa machafuko bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. He is not a God of confusion. Bwana asifiwe sana. Ndivyo nasema Mungu anapokuja atakuja kulitia muhuri neno lake. Na hii ni ya muhimu sana kwa watu kuelewa na kwamba kila kitu unafanya hakikisha ya kwamba unafanya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nasema kama ni maombi, omba na neno la Mungu. Tumia neno la Mungu kwa sababu Mungu atakuja kupiga muhuri neno lake. Maombi bila neno la Mungu si maombi. Bwana asifiwe sana. Wewe ambaye uko na neno la Mungu, endelea na hii maombi. Unajua mara nyingi sana kuna watu wameishi kuomba, lakini kwa sababu wanaomba tu, hakuna mahali Mungu anakuja kudhihirisha neno lake. Tumia neno la Mungu. Hata katika uimbaji, imba nyimbo ambazo zimebeba uzito na neno la Mungu. Mambo ya kuimba nyimbo tu kwa sababu ni nyimbo, ha? Kuna nyimbo zingine hata haziwezi kufika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujihadhari sana hata wanatunga nyimbo ziwe na wingi wa neno la Mungu, because ni hiyo ndiyo Mungu anapiga muhuri. Mtu kusema ati mke sio kitunguu atapatikana huko sokoni, hakuna maandiko imesema hivyo. So Mungu atapiga muhuri wapi? Hata kama utaruka uruke juu, hata ujifanye umeimba ati ni worship, hakuna mahali. Tumia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata ukihubiri, hubiri neno la Mungu. Uhakika, kuwa na uhakika wa hiyo neno. Bwana asifiwe sana. Ha? Wakati unakariri maandiko, kama huna uhakika, soma hilo andiko. Wapendwa, neno la Mungu ndiyo mapenzi ya Mungu. Na hiyo ndiyo anajidhihirisha kwa hiyo neno la Mungu. So wakati Mungu atasema ndio, hatasema ndio kwa njia nyingine yoyote, atasema ndio kupitia kwa neno lake. Na mtu ambaye unatafuta ushauri kwa Mungu bila kupitia neno la Mungu, wewe nakuambia utakuwa umepotea. Bwana asifiwe sana. Ni kama tu kuuliza watu njia. Umewahi kwenda mahali ukauliza watu njia, kutana na mtu njia, hata kama ni hapa karibu, anaweza kufanya uende kilomita nyingi sana. Utaenda ukipiga hiyo kona, upige hiyo ingine, upige hiyo ingine, ukikuta hiyo kamlima, utaenda huko kote, kumbe urudi ukute ya kwamba ulikuwa uliacha mahali ulikuwa unaenda tu pale tu mwanzo, mahali alikuwa anakuambilia. Maana kuna watu hawajui kueleza watu. Bwana asifiwe sana. So ukitafuta ushauri kwa watu watakupoteza. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, wacha tudumu, tutafute mapenzi ya Mungu katika neno lake. Jambo la pili ambalo utajua Mungu amefanya, mara nyingi atafungua mlango. Bwana asifiwe sana.
ambao wewe utapitia. Atafungua tu mlango. Kama ulikuwa unaomba kwa sababu pengine ya watoto wako wamekosa kwenda shule, hawana karo, atatengeneza tu njia, mtu mwingine atakuja na aseme atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Atatengeneza tu njia. Mungu anatengenezaga, huwa anafungua mlango. Bwana asifiwe sana. Saa zingine hata umesumbuka na jambo fulani katika maisha, umeng'ang'ana naye, alafu siku moja mtu atakuja tu na akwambia, hii ukifanya hivi na hivi utakuwa umefaulu. It may look simple na kweli utafanya ufaulu, lakini ukikumbuka zile siku umeishi ukisumbuka na hiyo jambo. So what God does ni wakati amesema ndio, yeye hufungua mlango na hiyo kitu inafanyika. Bwana asifiwe sana. Lakini ujue pia kuna milango ingine Mungu hufunga. Bwana asifiwe sana. Kuna milango Mungu anaweza kufunga. Labda kwa nyumba yenyu kuna mlango umefunguliwa ambao unawaletea laana. Kuna laana za kwenyu zimekimbizana na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Labda kwa nyumba yenu kuna magonjwa fulani imekimbizana na nyinyi. Mungu anaweza kuja na kufunga hiyo milango so that hiyo magonjwa na hizo laana na hayo mambo hayataingia kwenyu tena. Bwana asifiwe sana. So God can open a door to solve a problem. He can also close a door to solve a problem. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ni kwamba Mungu analeta amani. Ukiombea jambo fulani na usikie umepata amani ndani yako, umeomba jambo, umeombea hili jambo, all of a sudden usikie ya kwamba ni kama uzito huo umeondoka, umepata amani, then you know that God has answered your prayer, ya kwamba Mungu amekwisha kusema ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahimiza habari ya amani. Zaburi 34 mstari wa 14 inatuambia kwamba uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Inatueleza habari ya kutafuta amani. Bwana asifiwe sana. Na hata ile tulisema that God is not a God of confusion but of peace. Yeye ni Mungu wa amani. Anajibu kwa amani. Anytime umekuwa na usumbufu na ukasikia Bwana umepata amani, hiyo wakati ujue Mungu amekwisha kutimiza jambo hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu anasababisha tu mambo, anakuja anapanga tu mambo. Bwana asifiwe sana. Umesumbuka juu ya jambo fulani, umeng'ang'ana juu ya jambo fulani, all of a sudden mambo itakuja tu ipangwe. Bwana asifiwe sana. Mungu ataleta watu katika maisha yako wafanye kitu ambayo italete suluhisho ya kudumu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kile nataka kuambia siku ya leo ni kwamba Mungu akishasema lazima atatimiza. Bwana asifiwe sana. Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kufunga huo mlango. Hakuna awezaye kuzuia. Mungu akisema amekufungulia mlango wa kwenda Ulaya, hata wapitie wapi, lazima mlango huo utafunguka na utaenda Ulaya. Bwana asifiwe sana. Mungu akisema analeta amani katika nyumba yako, wapende wasipende, lazima itatimika. Na ndio nikakwambia kwamba alisema Sara atakuwa mama. Sara hakuamini, lakini kwa sababu lazima Mungu ahakikishe neno lake limetimia, Sara akawa ni mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo unayenisikiza, sijui ni mambo gani ambayo umepitia, Sijui ni mambo gani ambayo umesumbuka nayo siku nyingi. Sijui ni yapi ambayo imekuwa ni kizungumkuti. Labda ni hali ya biashara yako, umejaribu kuifufua hainuki. Labda ni familia yako, sababu familia pia ziko na challenges na mambo mengi. Unakuta familia hawana amani, mzee na mama hawaongeagi pamoja, watoto nao ni hivyo hivyo. Na una kilio ndani ya moyo, Mungu, nyumba yangu itakuwa kama nyumba za wale wengine siku gani? Nyumba yangu itakuwa na furaha siku gani? Leo nimekuletea ujumbe mzuri ya kwamba Mungu akisema ndio atafanya. Bwana asifiwe sana. Lakini tuelewe hivi, kwetu sisi kupata ahadi hizo, neno limetuambia kwamba ahadi zote Mungu amenena ziko ndani ya Kristo. Lazima na sisi tuwe ndani ya Kristo ili tuweze kupata ahadi hizi. Na ni haki yetu. Ni haki yetu tupate uponyaji. Ni haki yetu nyumba yetu iwe na furaha. Ni haki yetu tuwe na kazi nzuri. Ni haki yetu biashara yetu inawiri. Ni haki yetu huduma zetu zikue. Kwa sababu hiyo Bwana ameisema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namalizia nikisema hii. Kitabu cha John chapter 14 verse 13 and 14 inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Yesu akaongea na wanafunzi wake akasema, mkiomba lolote kwa jina langu, nami nitalifanya. Leo hii katika jina la Yesu ninakuombea kila tamanio ya moyo wako ipate kutimia. Umelia siku nyingi, dada yangu, ndugu yangu, moyo wako umejaa uchungu. Ninaomba Bwana akuondolee hiyo uchungu, akuwekee amani katika jina la Yesu. Umesumbuka kwa ajili ya watoto wako, haujui walienda wapi. Ninakuombea siku ya leo, Bwana arejeshe watoto wako, Bwana arejeshe mke wako, Bwana arejeshe mume wako. Kile chote adui amechukua, kile chote adui ameiba, Bwana apate kukirejesha katika jina la Yesu. Na Mungu wa uzima awabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.